Karibu sana Uhondo Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, hakikisha una subscribe Uhondo Online TV. Bado kama taifa, hususan wakazi wa jiji Dar es Salaam na wajasiriamali wa soko la Kariakoo wapo kwenye huzuni nzito. Hiyo ni kufuatia kuungua kwa soko hilo mnamo usiku wa kuamkia siku ya Jumapili. Taarifa mbalimbali zimeendelea kutolewa naye waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Ummy Mwalimu ameweza kufika katika soko hilo na kutoa baadhi ya maelekezo na kutoa namba halisi ya wahanga wa tukio hilo. Taarifa yake inasema kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika: pole nyingi kwa wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo waliokumbwa na janga hili. Tunasubiri taarifa ya uchunguzi ya tume ya waziri mkuu. Taarifa zetu za awali ni kuwa wafanyabiashara 224 ni wahanga wa janga hili. Pia tumepokea taarifa kuna wengine mali zao zimepotea na kuibiwa sokoni Kariakoo. Poleni sana wafanyabiashara waliopatwa na janga hili. Aidha, ninaupongeza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya RC Amos Makalla kwa jinsi walivyoitikia kwa haraka kushughulikia janga hili. Hayo ni maelezo ambayo ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini alipotembelea hapo sokoni Kariakoo, kuna baadhi ya maelezo ambayo aliweza kuyatoa, na ndiyo namna ambavyo imekuwa, na moja ya kikubwa zaidi ambacho aliweza kukigusia ni swala zima la kuweka visima katika masoko. Alisema masoko yote yanayomilikiwa na halmashauri zetu, hususan masoko makubwa, stendi zetu zote ambazo zinamilikiwa na halmashauri zetu, tutahakikisha zinakuwa na visima vya maji ili kuweza kukabiliana na majanga haya ya moto. Hayo yalikuwa ni maelezo machache kati ya mengi ambayo aliweza kuyazungumza waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu. Na hii ni Uhondo Online TV. Endelea kufuatilia taarifa zote ambazo tunakufikishia. Hakikisha una subscribe, kulike na kucomment taarifa zote tunazokufikishia. Na mimi ni Omar Hassani.